Asante sana Bwana Principal. Kwa mgeni wetu wa heshima, Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, our MP, wageni wale wengine, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo?
Jambo.
Na mimi sijambo. Jina langu naitwa David Nzau. Yangu ni kuwaonyesha board members hawa wote tulichaguliwa juzi tukawa inaugurated na ndio tunashikilia board of management kwa hii shule. Kwa niaba ya hawa wote, ningeomba daktari awasalimie. Daktari, salimia wageni.
Hamjamboni. Gregory Kivanguli.
Thank you, daktari. Tunaweza keti chini. Mheshimiwa, ningependa kukushukuru sana kwa ile kazi ambayo standard ya wasichana wetu wanalala vizuri, ukaingia kwa social hall ile ambayo umetufungulia leo, na mwaka uliopita ulikuja Stephen Kalonzo Musyoka, ukatuahidi basi, na basi sasa iko hapa. Tuwapigie makofi wageni wetu tafadhali. Kwa hivyo tunakuhakikishia tutatunza hii basi.
Nĩenda kavindanĩ kaa tũmwĩtie, ngwĩtie Robert Wambui. Kava Robert, wapi makofi mazuri?
Kristo mwĩ aseo? Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Mbaitũ mwĩ atanu. Nĩmwona mũsumbĩ? Nĩmwona mũsumbĩ wa 20 syoka nĩ kenda nĩngathaũe mũnene witũ. Nake party leader witũ eĩ na wĩa mwingĩ. Kwa asikali maĩle ũka ũmũsũvĩa. Twauma vau nake athi vandũ vetawa Mavoko, andũ meomboewa nyũmba mana, asya maũndũ ma kũomboea andũ maitũ. Onie mũndũ mũkĩi wa Ngai, mũndũ ũte kĩvũthya, mũndũ ũtaumana, mũndũ ũtatũkenga, mũndũ ũtatũya, mũndũ ũtatũaĩa syana. Tuache kana ndatoetie. Baba hiyo tũmũndũ twenda ũthiũũka vaa twĩasya ndatonya. Nenda ũmea kũũ Kathiani nĩtũtangasie. Wooka na amwe meũweta Kalonzo ĩ, no andũ ala mekwatĩle koti yake nĩ kenda malike ũtongoinĩ. Na nye ndiũkĩa ũmaweta. Ũmwe nĩ ũla wĩtawa Alfred Nganga Mutua. Ekwatĩle kou ambĩĩa kyama kyake. Na kyama kyu no kya Kamii, tyo mwĩsĩ ũu? Oka vaa mũmwĩthukĩĩsya. Ũla ũngĩ ti Johnson Nduya Muthama. Ndiũw'e ithyũũka yasya Kalonzo ndatonya. Muthama ekwatĩle koti ya Kalonzo atw'ĩka seneta wa Masakũ. Ĩla anaumie vala ve Kalonzo, nũnetisye kĩvĩla kya gavana na ona eka namba ĩmwe, ona namba ilĩ ndaneĩka ata. Vala watumbie nthĩ kĩla twonie kyaũlũka ĩkĩtoo. Ũsu nĩ wavũthya Kalonzo. Ala mesya Kalonzo to tangasia vaa, kura sitũ twĩkĩe kĩkavũnĩ kĩva? Kwakya kĩkavũ kyusũe. Saa 7 italwe. Saa 8 kĩtangaswe. Kutaja Kalonzo. Kila mahali anasema nini? Kalonzo. Hata Kwenda kwake nyumbani lami, ingetusaidia na chochote? Mahali ameweka ng'ombe, anapeleka lami. Mahali anapanda mahindi, anapeleka lami. Mahali wafanyikazi wanalala, anapeleka lami. Sisi tumesema enjoy kuweka lami kwa vitu. Tumeamua ni Dr. Stephen Kalonzo. Sasa, mwalimu, unajua mimi shule. Performance ya shule yetu sio nzuri. Performance ya shule yetu sio nzuri. Juzi nimekuwa nikipeleka basi, na ni vizuri principal unisikize, kwa shule inaitwa St. Vincent Milini. Na ni shule ni changa hata kuliko hii yetu ya Miumbuni. Lakini kwa wanafunzi 93 wale walifanya KCSE last year, 31 of them, that is exactly one third, walienda university. Kwa wanafunzi 71, ni wawili tu wameenda university. Mwalimu, tafadhali, mwaĩkya kw'oko. Mwaĩkya kw'oko. Nye twĩndũ tũla na mwĩsĩ ndi ũvũngũ. Mwalimu, ndasienda renovation, ndasienda kwĩkĩwa tiles, ndasienda computer. Hiyo vitu mimi nitatafuta, ni tutaleta through. Na ĩndĩ naku ĩ, nũndũ syana ila syĩka mũtiani nĩ 70 ĩ, manyiva maũthi university, twenda 30 na kĩndũ. Kana ti ũw'o? Wanafunzi, inawezekana ama haiwezekani? Si tuko na rais hapa atatupatia basi? Sasa kama mnapewa basi, mkitaka science fair, mnaenda. Mkitaka show, mnaenda. Mwalimu, mimi nakwambia sasa, sababu basi imekuja, tafuta dereva mzuri. Tafuta dereva mzuri. Na kama uko na dereva mzuri, wewe si ndio? Kuna jamaa alituambia anatupeleka Singapore. Iko jamaa alisema anatupeleka Singapore. Mbaitũ nenda mũkũlya ĩ, kwa hiyo mbasi yetu yule dereva tuko naye, akiona bump badala ya akanyange brake, anagonga. Akiona shimo, pothole, badala ya akanyange brake, anagonga. Akipata gari zingine kwa barabara, badala Wangapi wanasema lazima tubadilishe dereva? Wangapi wanasema? Mwisho, no mpaka mũvundĩsye ĩ, ũndũ kũkethanw'a Kenya. Ndũkeoĩ wa Kathiani. President, na ĩndĩ atongoi manengawa masyĩtwa, ti ũw'o? Yĩla nalikile mwambĩtie wa maendeeo. Maendeeo tio nĩkĩte? Maa ũtalĩko vau. Nesaĩtwa Roba. Na ala angĩ mambĩtaa Dadi. Dadi ndokaa kwĩtwa na kengwa no ngelemende. Mbee etawa Kenyatta. Na nũndũ aĩ mũtumĩa wakwete nthĩ, twamwĩta Mzee Jomo Kenyatta. Ĩla wakethanasya akwataa mũingo akasya harambee. Namo andũ ĩvinda yu maasya, yĩ. Nyayo. Nake Nzuma. Na asya mathingithye kyaa ila kĩlole ya Nyayo. Tiw'o? Nake akethania harambee andũ maasya Nyayo. Kamba ũkĩla. Nũndũ Vice President wa Kibaki e vaa ndienda weta isu. Nĩenda ũkavave ũla wĩ kĩvĩlanĩ. Kembwa ve mũndũ mũnenge masyĩtwa nũsu. Tũiminana nake esaĩtwa Arap kyaũ? Arap Mashamba nũndũ ave na itheka. Twende angĩ ũla mũndũ ĩ alikya moko ngusunĩ. Twasya hapana. Yĩtwa ĩ Kaongo nũndũ wa ũvũngũ. Nesa yĩtwa Kasongo nũndũ wa ũkola wa siasa. Yu vaya Mount Kenya memwĩta Githinji. Na nengĩ, tyo mũnonie wa kyumwa ũndũ ũtũmanie kũthĩnzwa iveti na syana na atongoi ma kanisa. Mũtongoi wa kanisa ekĩĩte mavazi rasmi ya kanisa, asembele mbembani nũndũ wa Kasongo. Aĩ mwenda ũmbĩa 2027 me mũndũ wĩyũya vaa kayũ mũnonga kura. Nĩvatonyeka kweli? Yu nake ĩ, kwĩkilwa twewa harambee ĩvindanĩ yĩĩ, andũ makasya one term. Inye mwew'a? Katũkate harambee! Kaĩ mwĩsĩ? Mbaitũ vaa twĩ na MCAs kwenda moko vaa nĩ kenda mawete masyĩtwa moo. Matongoew'e nĩ MCA wa Kathiani Central Ward, nũndũ twĩ nake vaa. Na ĩndĩ o ndatĩka, na ĩndĩ kenda twĩte atongoi maitũ nĩ kenda matũkethye tũikaume vaa twĩ asele. Ambai ũmanya kana mbasi ĩsu ndĩnesa ũnenganwa. Tyo w'o? Tyo mwenda mbasi ĩnenganwe? Mheshimiwa, karibu sana.
Harambee! Harambee! Kwa mũtongoi witũ, His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ala woka namo, na mũtongoi witũ kũũ, ũla tũmwĩtaa Roba kana Daddy. Tĩina ũtanu mũno ithyĩ. Tĩina ũtanu mũno. Nũndũ ĩtwona basi yoka kĩsionĩ kĩĩ kitũ kya Mĩũmbũnĩ, kana ti w'o? Ĩndĩ asyai na ala onthe tũkwatie sukulu, nĩtwakũlw'a ĩ kana tũkwatĩlĩĩle kĩsomo katika sukulu yitũ ya Mĩũmbũnĩ kĩendee na kũkĩlanga. Tũkwatĩlĩĩlei alimũ maitũ masya menda kĩ kana tũtethye kĩsomo kyũkĩle, timakwatei kana kĩsio kitũ kĩendee na kũkĩla na mbee. Nĩtawa Dominic Mulwa, nĩsakwĩtwe Kathiani Central Ward, na Kathiani twanie ona Mĩũmbũnĩ, na asyai amwe ma vaa no ma Kathiani Central. Nĩ asante.
Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Ivĩla syonthe sinenge ndaĩa. Kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Catherine Chee, nĩ MCA mwolote mbungeni ya Masaku, nĩ kyama kya Wiper. Kwa ngethi ngethi ya Wiper, Wiper. Mnasema komboa Kenya, Wiper. Wiper. Na yu ĩndĩ vaa kwa one term ĩ. DML watwĩa twasya one term, na itũ nĩtũkeyasya two term vaa kwa gavana Wavinya Ndeti na kwa mũtũi mũseo. Kwoou ithyĩ twasya harambee, mwĩasya two term ya Wavinya, tiw'o? Harambee! Na kwa mũtũi mũseo. Fourth term. Ndaĩlonewa fourth term. Tiw'o? Amefanya kazi, hajafanya? Si amefanya kazi? Kwoou kĩla ndonya ũmũkũlya ta mbaĩ, mwose kula kwa wingĩ 2027 twĩkie His Excellency Kalonzo wa Musyoka 11. Tiw'o? Gen Z mpo? Mmechukua kura? Mmechukua? Kwa hivyo 2027 mtu anaenda wapi? Nyumbani, si ndio? Tutapeleka Kasongo nyumbani? Asante.
Kathiani oye! Kwa His Excellency, my party leader, the area MP, and all protocols observed. Ĩsyĩtwa yakwa nĩtawa Anastasia Mutevu, nĩ member wa County Assembly ya mbunge kwĩsĩla kyamanĩ kĩĩ nona vaa Kathiani kĩ vata mũno kĩtawa Wiper Patriotic Front. Kwa ngethi ngethi ya Wiper, Wiper, Wiper! Ainewa mũmbunge dadi wenyu amũvundĩsya Wiper komboa Kenya. Wiper, Wiper!
Komboa Kenya.
Wiper, Wiper! Thank you so much. Nye ndina mbingĩ. Kĩla ngwenda ũmwĩa nĩ andũ ma Kathiani mbee, nĩenda ũmũtũngĩa mũvea mũnene vyũ.
Ni kwintha ni mwatunengie Mheshimiwa Robert Mbui ende member wa mbunge nundu niwo utongoesya ala nini mbunge na enda e very active mbunge. Nye niendo muya kana Honorable Mbui niwe wintha e organizing secretary. Nye nthukuma chama cha Wiper na nundu yasya vala ekomete ninthaa ngomete chamani chuko mheshimiwa wenyu endaa tutongoesye nesa. So andu ma Kathiani kwekunia ikwoko. Thank you so much. Nye ndina mbingi kila ndonyo mutavya nitwisi kana vaa ni ngome ya Wiper numite Mavoko kwakwa ikola lakini Kathiani kwa Wiper mwinthaa mutongoesye. Nataka kusikia nduru ya Wiper ya Kathiani. Asanteni sana kwa hiyo huu ni muvea muno nundu vaa ninaona akina mama ingi na ndini ya mbunge ya Masaku ni ndaa komitini ya agenda na mama witu gavana Wavinya nundu nye nthukuma nthini wa ala ingi mbunge ya Masaku niwukite ikundini syenyu sya malolondo mama na wao ni mwingi wa umuthukuma na twasyoka ni mwenda tutwaye gavana wenyu ngethi syenyu. Aya, asante sana kwa uno tukuka ndwani tukoisha kana ni murejistite ta kuni makula inywe mwi voters sya kula wakomana na mundu ute registered nitulika door to door undu tunalikile Mumbuni North ni kana tu make sure kana His Excellency Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka watwika musumbi pauno batutonya kwania ivi vyonthe. Ngai namwathime na imwika nesa na vaa mitamboni tafadhali mutunenge kivila cha MCA cha Wiper nundu mukuna suti kwa mutukunie kuma MCA nginya musumbi tiwo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Ekandangase rasmi ta organizing secretary wa chama cha Wiper. Mheshimiwa weka nesa weta. Nenda utangaza nundu be andu meukia chama. Mena tikiti wa chama cha Wiper. Ekandangasie ba kivila kila kimwe ou tunenganite certificate na twanengania hadharani twe Uhuru Park ni kivila cha President 7 na tiketi yesu twanengie His Excellency Dr. Stephen Kalonzo.
Okay. Twikale nthi. There's no way we can address that one. No way we can do it. No, afadhali nikuje. No way. There's no way we can face that. No, haiwezekani kwenda hivi. A party leader wa Democratic Party na viongozi wale wengine hapa. Baito Mwaseo na Mwatanu, Komboa Kenya. Wiper. Nikisema Komboa Kenya unanipa one time. Komboa Kenya. Komboa Kenya. Harambee. Asanteni. Nitwakatwe asele na twamwete muthinzio twathanie na Ngai we ni museo mavinda onthe kana tiwo nundu syathi na mavinda syithiwa mokoni make no kanili uta mundu ikauni nundu ni vinda ya kukitia Kenya, ni vinda ya kukomboa Kenya. Ala me tayari kukomboa Kenya kwoko yulu. Asanteni. Pengine kabla sijaendelea ama niongee tu alafu nikimaliza nitamwalika ndugu yetu Mheshimiwa JB Muturi na yeye awasalimie, na kuna wengine hapa nimeona wakili Kala, nimeona pia wakili Njiru. I think those two have to say jambo. Kabla ya hao nitaongea kwa Kiswahili alafu nichanganye Kikamba na Kiangura. Mwezi kondo kwetu Angura. Na kuungula monyo la mulu ya mutesi sita angula monyo na kia kwa siange malela.
Tumekuja tumechelewa kiasi kwa sababu ya shughuli huko Nairobi, na tukapitia hata Mavoko, mahali ambapo watu wetu wananyanyaswa, na tumetoa taarifa kamili. Tulikuwa na kikao na Inspector General wa Police na timu yake, na tukaweka wazi, tukaangaliana macho kwa macho, mundu kwa mundu, tukasema hatutaki polisi watumie tear gas na watumie bunduki badala ya kulinda wananchi wa Kenya, wanawaumiza, wanawaua, na yote hayo ni kinyume cha sheria. Na tukasema tutarudi kwake tarehe 16 mwezi ujao, tuone kama wale watu ambao walijaribu kuua Riggy G, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kama watakuwa wamefikishwa kwa mahakama. Kama si hivyo, Kenya yote itatoka kwa maandamano. Na hiyo maandamano ikitoka itakuwa inakuwa mara 10 ile ya Gen Z. Na hii maandamano itahakikisha Ruto ameenda nyumbani hata kabla ya kufikia uchaguzi. Sasa tunataka nchi yenye amani. Ana tabia ya kuita watu wajinga, sijui nini. Jamaa anataka maombi, aombewe ndio atoke mamlakani vizuri, ama sivyo? Lakini kama hataki maombi na ni matusi kila mahali, yeye sasa siku zake ni za kuhesabiwa. Tumekuja kuambieni andu maitu, osai kura, osai kura ya katatu, osai kula. Na Mheshimiwa Robert Mbui twisive na anake ambao wamesema wanataka kupatiwa IDs kama hapa ambao wamefikisha miaka 18. Bwana Principal, I think you have some who are over 18 years, correct? About how many? And do they have IDs? No. Now, they do not have IDs. Na bila kuwa na kitambulisho hauwezi kuchukua kura. Kwa hivyo muwe na crash program ya watoto ambao wamefikia umri wa miaka 18 kikatiba, wafanyiwe haki yao, wapatiwe IDs, na kitoka hapo wachukue kura, kwa sababu tulisema, Ruto alisema watoto wapigwe risasi kwa miguu, vile alipigwa Rex Masai, Obano, Yulu, Kamudhanga, akapigwa risasi kwa miguu akafa. Wananchi wa Kenya, watoto wanasema Ruto alisema tupigwe risasi miguu, na sisi tutampiga risasi kwa sanduku ya kura ili aende nyumbani. Hakuna kiongozi duniani anaweza kuongea lugha hiyo. So mimi nataka ni vile Robert Mbui amesema, wote ambao mnataka viti kuchaguliwa kwa one term movement, na ujue one term ni vyama vyote hivi, Wiper Patriotic Front, Democratic Party ambayo kiongozi yako hapa ndugu yetu, kuna DCP ya Gachagua, kuna PLP ya Martha Karua, kuna Jubilee ya kina Matiang'i, vyama vyote hivyo, lakini zote tunasema Ruto awe hata ana bahati kubwa kwamba Wakenya wanavumilia vile inavyoendelea, wanavumilia hiyo one term. Hiyo one term ni uvumilivu wa ajabu, na yeye hakuna sababu yoyote hatuioni, na sio yeye pekee duniani nzima na hata Afrika. Watu wa Malawi walisema president wao one term, kwingine wanasema one term. Na kwa hivyo hapa Kenya tukisema one term ni kusema hatuna imani ya uongozi wa kiongozi ambaye yuko hapa William Ruto. Kwa hivyo kutakuwa na kongamano tarehe 20 mwezi Februari, nadhani KICC, na huyu jamaa huyu anaitwa Dr. Masinde huyu, I think he's the one who is organizing hiyo. Watu wote wanaotaka viti kujeni, kina Kala na wengine mkutane pale, ndio sasa muwe na mkakati wa kusema all of us, all the aspirants from every part of the country, from Mandera to Kisumu, wote watoke ndio waitishe kura under one term movement.
Mkifanya hivyo basi itakuwa mimi sina uwezo kama party leader wa Wiper kusema hata Robert Mbui ataingia bila kupingwa. Ni nyinyi. Hebu umesikia organizing secretary mwenyewe akisema yeye mwenyewe yule ambaye amepatiwa tikiti na imepatiwa hadharani tarehe 10 Oktoba mwaka jana ni mimi party leader, ndio nikamuondoa huyo Ruto awache kusumbua Kenya na kusema anapeleka watu sijui Singapore. Mwingine anaitwa Dr. Oburu anasema tutaenda Canaan lakini tutapitia Singapore. Hii ni mambo ya kuchekesha, kwa sababu Raila ambaye amelala, ambaye tulimpigia kura kila wakati, si ni kweli? Alisema tuna safari ya kwenda Canaan. Sasa ndugu yake mkubwa alipochukua mamlaka acting ya chama cha ODM, akasema, akasahau, akafikiria ndugu yake alisema tunaenda Canaan, sio Singapore. Naye Ruto anasema wanaenda Singapore. Sasa Oburu anasema tutaenda Canaan tukipitia Singapore. Yaani wanaona Wakenya kweli, na wao wanasema sisi hatuna akili. Yule ambaye amepotelewa ni akili ni Ruto ama ni sisi? Hiyo route ya kwenda Singapore na Canaan ni Ruto gani? Hii ni Kenya ambayo ni nchi among the community of nations which is independent and which has decided that we are going to remain a constitutional democracy. Kwa hivyo nimeona anasifu yeye, anasema madikteta ni wazuri. Kenya haiwezi kutawaliwa na dikteta. Kenya inatawaliwa na wananchi wa Kenya ambao wanajiamulia viongozi wao wenyewe. Inyumba ito mwe tayari? Kunena uo mwe tayari? Kunena uo vyu? Na mwena wia? Na mwetho wezia wia? Na ndo enda utetemete kitimba umova? Wewe Ruto maitetema. Nondo usumbi undo sawa, ndo sawa, tola usiawa ndei. Usumbi ni lazima, vile kijana yetu alimwaga damu. Rex Masai, huyo alitafuta uongozi. Na kwa hivyo hatutawasahau vijana. Na kwa hivyo nilisema hiyo leo tukiwa hapa ni furaha kurudi tena Miomboni. Kwanza nasia Miomboni ba Miomboni yuzuye ba. Mwalimu, I want to agree with Mheshimiwa Mbui, you have work to do. You really have to develop holistic approach to how these young people are going to take their responsible places. Lakini mtoto akipata C minus na D plus, you have condemned them to a future which is not productive. So hii bus kuwaleteeni bus ni kusema yenyewe mnaangalia ni quality. Si inametameta. Kwa hivyo elimu pia imetemete kama hiyo basi. Imetamete. Tumeona watoto wenyewe ni wachangamfu, they are beautiful kids. So let us give them all the equipment. Tuna shida na education system ya Ruto. Ameharibu. Sisi na Kibaki tulisema free primary education. Tukichaguliwa kama viongozi wa Kenya mwaka ujao, tutahakikisha even secondary school ni free. Wazazi wanaumia. Mbesa ila Ruto mang'ete kuna mang'eli ala mailitake ni mbingi sio somethia ciana citu. Kwa nenda mumanya kana vaina ngui ila ingi nacia nyunga wiwi mana ine nene wiwi ila ingi twacia nyamu twimeatha niungamie nililikite iyo nyamu itu imeatha ngingo. A one shot mpaka sasa watu waone Kenya imebadilika. This is change time. Hii ni wakati wa mabadiliko, ni wakati wa kukomboa Kenya, na we mwenyewe uamue ujikombole kwanza, mwenyewe ujikomboe na ukomboe nchi yako kwa kupitia kura na kusimama pamoja na wale viongozi ambao wako na mafikira sawa, sio wale ambao wanadanganya, wale ambao wanatukana wengine. Ruto alienda huko Central Kenya akasema hawezi kusahau watu wa mlima kwa sababu wao walimchagua aende akashikane na wapumbavu. Leo amekuwa Kisumu, anasema nyinyi watu wa Kisumu ni werevu, nyinyi hapana wajinga kama Kalonzo na Gachagua. Yaani Ruto onakomete ababuka wa Kalonzo mundu abo wewe.
Kana hata. Kwa hivyo na tuko tayari. Tuko tayari. Nyinyi mko tayari? Harambee! JB Muturi, njoo ndugu yangu asalimia Wakamba. Na yeye ni Mkamba wa Mbeere.
Your Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, rafiki yangu Mheshimiwa Robert Mbui, viongozi walio hapa, wakaaji wa Miumbuni, mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ, Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Ngai nĩ mwĩsũ. Kwa sababu juzi juzi mmeona ndugu yangu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka siku ya Jumatano alikuja kusimama na mimi nikifanya mkutano wa chama cha DP. Ningetaka tu dakika moja niwaite viongozi wawili ambao walichaguliwa pia pamoja na mimi, mwaone tu, muone sisi tu, mkiona tuko hapa mjue tuko nyumbani. Mweze kuone mũsyĩ kwitũ. Eh? Huyu madam anaitwa Jane Mbuthia, ni deputy party leader wa chama cha DP. Na kwao nyumbani, mheshimiwa, unajua ukienda Embu unajua Embu sana. Hiyo Mwea hiyo, huyu ndiye amezaliwa huko. Amezaliwa huko. Naye huyu anaitwa James Macharia Maina, ndiye National Organizing Secretary mpya wa chama cha DP. Asante sana. Nilikuwa nataka mjue chama cha DP kiko pamoja na chama cha Wiper. Unasikia hiyo? Andũ amo wetu ita muvaka ka mukumbu. Muvaka. Va Mwea. Va Ithana. Nĩ mwĩsĩ Ithana inywe? Kana kuone kwa sababu na usi usu wa, eh? Basi kwa sababu nimeona niko nyumbani, ndio sababu nikajaribu nirudishe nyinyi kidogo pande ya nyumbani. Lakini niwaambie, mimi kama kuna mheshimiwa mmoja mimi naheshimu pale katika bunge ile iko sasa, eh? Kwa sababu wengi wao they have been reduced, wamenunuliwa kama inaitwa ile hii bei ya jioni jioni, wamenunuliwa na Kasongo. Lakini kuna kiongozi mmoja mimi natambua sana pale bungeni, Robert Mbui. Oh. Na mimi nasema hivyo kwa sababu tumekuwa na yeye hata wakati miaka 10 wakati mimi nimekuwa speaker yake. And I know his contribution to that bunge. Na mliona juzi siku ingine amekasirika mpaka kwa sababu anaangalia anashindwa, kwani watu wote wamenunuliwa? Anapiga kelele, anapiga mpaka mameza, akaambiwa toka nje, akasema afadhali niende. Hivi hivi tu saa hizi ndio tunaonyeshwa vile Ruto anaongea kule Kisumu. Eh? Pale saa hizi anaongea Kisumu ndio anasema, unaona, unaita watu wapumbavu. Na siku ile unafika kwao unaambia, "Unajua nyinyi ni watu werevu sana." Wale wapumbavu walikuwa kina nani? Si ndio alikuwa anasema ni wapumbavu? Leo wamekuwa werevu. Mtu ya ile mkono mrefu. Eh? Kwa sababu kile kitu Ruto anajua zaidi ni wizi. Na ndio tunasema lazima mwaka ujao vitani. Eh?
Mtu ambaye amefanya kazi na yeye hapo, si nilikuwa mwanasheria mkuu wake? Mimi najua zingine na anajua mimi najua. Barabara ukisema, oh, hii inakuja na haiwezekani. Hapana, hapana, unajua wale watu wa kule wanaumia. Kumbe barabara inaenda kwa shamba lake. Watu wanadanganywa kutoka hapo, unajua inaenda hapa ndio mtabia. Ngama. Tafadhali tungetaka tukiitwa na Robert Mbui siku ingine tukuje pia tusherehekee matokeo bora ya wanafunzi. Thank you very much. God bless you.
Ũũ Mheshimiwa Muturi wanena etha ve kiongozi wa Wiper Patriotic Front na twina ingi mangi ovika 30 niko tume mamunyuvie atwike their leader in the National Assembly. Onola manyuvite ta majority leader, minority leader kwetwa Mheshimiwa Junet Mohamed alihama, alinunuliwa na Ruto akaenda. Sasa katika mpangilio wetu wa Azimio la Umoja One Kenya tutafanya nini? Lakini ndemo tabe andu makathiane nimwekia andu ma Kenya nesa kumonyovea Mheshimiwa Robert Mbui. Na we shall accelerate the conclusion of Vision 2030 and give ourselves another 30 years. This is the Kenya we want, sio Kenya ya Singapore. Yetu yenyewe, which will become, because we had anticipated to be a middle income country with Kenyans enjoying very high quality of life. Lakini Ruto ameharibu maisha ya gharama iko juu, kana kuka dhiane mwekaba. Unanongona ondo miundani kweli. Kwa hivyo Mheshimiwa Robert Mbui, shikilia, shikilia. We're even going to make you if we can, because Junet angefaa tu ajiuzulu. Vile anaongea huko anatukana coalition chair wa Azimio la Umoja One Kenya ni former President Uhuru Kenyatta. Party leader alikuwa Raila Odinga. Ewo kesi you there Junet Mohamed no kuumanga Uhuru Kenyatta. Na ke Uhuru Kenyatta ndiye chairperson wa Council of Azimio la Umoja One Kenya. The best thing to do ni kujiuzulu kwa sababu unasema una imani na kiongozi wako. Huwezi basi kutuwakilisha kwa National Assembly. Naona mwenye kazi hiyo ni Mheshimiwa Robert Mbui wa Kathiani. Mheshimiwa Wakili Njiru, huyu ni wakili pia na ni wa Wiper na ni muthanga mundu umio ona nathiumite kibeti giake wa Kangundo wathio maitu kwanza mwitu waitu. Welcome.
Andũ aitũ nĩ ndamũkethia mũrĩega. Mũrĩega o rĩngĩ. Mwathani nĩ mwega na mavinda mothe. Baitu mweyaseo. Asante sana. Mimi nimekuja hapa kwa sababu mimi ni mfuasi sugu wa rais wa awamu ya sita, Dr. Stephen Kalonzo, na nimekuja hapa na ujumbe kidogo tu. Huyu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alisimama na sisi jamii ya Mlima 207. Wakati Kasongo alikuwa anachoma watoto katika kanisa ya Kiambaa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alisimama na sisi. Wakati Kasongo alikuwa anafukuza watu kutoka kwa mashamba zao huko pande ya Rift Valley, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alisimama na sisi. Jambo la pili, amefanya jambo la busara sana. Wakati Kasongo, Mr. One Term, alianza kufukuza Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alipigia huyu Mheshimiwa Mbowe simu, akamobilize wabunge wote wa Wiper, wote wakasimama na sisi. Ya Wakikuyu na jamii ya Mlima, sisi tuko na deni ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na mkiniona hapa mjue mimi nimeongoza hiyo kikundi. Si mnajua hiyo story?
Mimi sasa ninaona zile wazimu za hiyo nguruwe zimetoka kwa nguruwe zimeingia kwa Kasongo. Kuombewa Mheshimiwa Muturi, huyu ni mtu wa kupelekwa Mathare. Maanake hiyo akili yako nayo si ya mtu ambaye ako na akili timamu. Anasema ati Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Kalonzo Musyoka ati hana akili. Huyu Kalonzo Musyoka huyu senior counsel ati hana akili, ati Kasongo ndiye ako na akili. Ukitaka kujua Kasongo, tunakuchallenge. Kama uko na akili, andika kitabu yako sasa tuone. Wametosha, wajotosha. Wako.
Mheshimiwa Kala.
Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Kwa ngethya na ngethi ya Wiper niamba kwitambulisha ninyo kwa masyĩtwa nĩtawa Musyoka Akala wakili. Kwitu nĩ vaa Ngelani syaitwe vaa Kĩthima. Neetisye kĩvĩla kyo 13 ndisinda na the late Kabaka wakili twatiana na kulo 2,000 nĩtwaeleanwa na nye ekai nĩmine. Na umabu nalikana apointiwa ni Stephen Kalonzo, daktari party leader wa kwa His Excellency ani apointi katika komiti ila yaandika ya mawakili yaandika miao ya BBI ena Raila Odinga na Uhuru Kenyatta na ungamia Lower Eastern twandika miao isu yavika vala yavikie kuunga maingi nathukia Mwandu Kavindu na namutetheesya atwika seneta ti sawasawa, lakini Ngai aungamona akwa na His Excellency ngi mayithia mesi nundu nikalao ngiletie lakini vyaweta umunthi ni mwanzilishi wa chama cha Wiper kuma nika mwana ka skulu 2002 mundu ambe ula waungama na Wiper ninaweta twasonga butu yabikabu kula isi ukite sia 2027 nye ndienda kwiwi andu mekwazia iyo twi support Kalonzo ku support Kalonzo no kindu kimwe osai kula inyonthe pate mundu ute utiwa na twamina kwosa kula tuyihakikisha twakuna ithyonthe vala ve Kalonzo kenda twinuchie mundu wetwa William Samoei Ruto once and for all. 2020 muno andu mayakuna kula nenasyo nawaelewa makuni andu anini ii ithie nundu Kalonzo ni watu ene ukunewa ticket ya joint opposition we yundi minukililia yu namwia ni mutui vaa ninewe MCA vaa wenyu ni wa chama cha UDA Kito ni mwana wakwa nundu atwaite kana kaka mpaka Kalonzo ethe na andu matonya mbe kumutetea mbunge kotini na eniwe ona matonya ichangundi Musyoka Akala ngetia kivila cho seneta wa Masaku 20 ithyonthe tuyitha twi vandu vamwe tukwete kwaka chama kitu cha chau twaka chama cha Wiper twithwa twina bargaining power kila vandu Kenya. Mheshimiwa Mbui mumune mwe netha nenyu. Asante.
Harambee! Harambee!
Nikisema Musyoka, tafadhali nguvu, akakuwa simba mkubwa, akatukula sisi wote.
Aya, asante. There is a, sorry?
Venye mliahidiwa tufanye vizuri ndio tupate hii, lakini naamini ya kwamba tutatia bidii ili tukapate kufanya vema katika masomo yetu. Ningependa kusoma tu neno lake Mwenyezi Mungu, alafu we pray na Mungu atuonekanie katika jina la Yesu. In the book of First Kings chapter 9 verse 1 and 2. Nitasoma tu those two verses because of time, na Mungu atatubariki. When Solomon had finished building the temple of the Lord and the royal palace, and had achieved all he had desired to, the Lord appeared to him a second time, as he had appeared to him at Gibeon. The Lord said to him, "I have heard the prayer and the plea you have made before me. I have consecrated this temple which you have built by putting my name there forever. My eyes and my heart will be always there." Tumekuja kudedicate. Dedication means giving up to. Kwa hivyo tunataka kumpea Mungu nafasi katika hii ngari ikitumika katika hii shule, ikitumika katika hii community, ikapate kuwa la manufaa. Na pia tuombee viongozi wetu kwa kuona hii shule inafaa ngari, maana tunafaa hata sisi kama Wakenya kusikia kama wale wengine, na hata Mungu aonekanie na asimame pamoja na nyinyi katika jina la Yesu. Kwa hivyo tumeshukuru sana our sixth president ambaye ako karibu na mimi katika jina la Yesu, na tunakuombea neema. Na Wakamba tunapaswa kujivunia. In the book of Esther, we read about how Esther alikomboa nchi. Ũndũ Esther watethisye nthĩ yoo, Haman enda kũaa Ayuti onthe. Vai andũ matew'aa mũyo kana vai mbaĩ ĩtew'aa mũyo mũtongoi woo e mbee, na mũtongoi witũ ti ũyũ, atĩ hiyo mũtw'ĩka. Mungu atubariki na Mungu awabariki sana kwa kuleta haya maendeleo katika hili eneo. Wacheni tuamini na tuombe pamoja. Baba yetu uliye mbinguni, chini ya miguu yako tunajiweka. Tunasema wewe ni Mungu na kando yako Jehova hakuna mwingine aliye kama wewe. Katika neno lako linasema ya kwamba tuombe nawe utatupa. Na tuliomba Mwenyezi Mungu hii ngari ambalo liko mbele yetu, na Mwenyezi Mungu kupitia viongozi wetu, Mwenyezi Mungu, His Excellency Dr. Kalonzo Musyoka na hata wa Honorable Robert Mbui, MP wa Kathiani, Mwenyezi Mungu kawapea nafasi na Mwenyezi Mungu akapata kutuletea hii basi. Tunakushukuru Bwana ni kwa ajili ya kuwatumia. Wacha Mwenyezi Mungu kibali chako ikapate kuwa juu yao, ukapate kuwabariki, ukawainue Jehova, ukawalinde katika jina la Yesu. Na kwa sababu neno lako linasema tuombe chochote tutakacho tukiwa ndani yako. Mwenyezi Mungu, tunakuomba katika jina la Yesu ukapate kuibariki hii Kenya yetu. Na Mwenyezi Mungu, tunakuomba ni kwa ajili ya Stephen Kalonzo Musyoka, ile kiti anahitaji ukampee Jehova. Tukiwa hapa Miomboni ni kwa ajili Mwenyezi Mungu ya hii shughuli ya kutuletea basi. Hivyo tunamkabidhi pako kama wachungaji, ili neema yako ikapate kuwa juu yake na ukapate kusimama pamoja naye katika jina la Yesu. Jehova, hii basi ameleta hapa ni kama sadaka, tunakuomba ili ikanene katika mbingu Jehova, na ukapate kumwonea wema na fadhili zako. Hivyo basi tunakuja mbele zako kama watumishi wako. Hii basi tunaikabidhi pako mikononi, ili ukapate kuisafi kwa damu yako Jehova. Mwenyezi, litakapokuwa likitumika katika hii shule, kuenda sehemu tofauti tofauti, litakapokuwa likitumika na watu wa Miomboni community, tunaomba ulinzi wako katika jina la Yesu. Tunakataa accident Jehova. Wacha Mwenyezi Mungu driver atakaye Mwenyezi Mungu patikana akawe Mwenyezi Mungu mtu wa kujali wale ambao wanawabeba katika jina la Yesu. Tunakataa maajali yote na tunaifunika yote kwa damu ya Yesu Kristo Jehova. Tunaomba neema yako ikapate kuwa juu ya hii basi katika jina la Yesu na ikapate kuwa la manufaa walimu wote, Mwenyezi Mungu, wanafunzi wote Na hata wazazi tunawakabidhi kwako mikononi, ili ukawainue na ili ukawaongoze katika jina la Yesu. Tunakuja mbele zako. Suleimani mtumishi wako alikuomba alipomaliza kujenga hekalu, akaidedicate kwako, na hivyo tunaikabidhi hii basi, tunaidedicate mbele zako likitumika na hii shule, na tunaidedicate katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, ukalisafi kwa damu ya Yesu Kristo. Na ni katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen, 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 amen. Asante. On behalf of all pastors ambao wako hapa, nataka tushike hii tukabidhi kwa viongozi wetu, our Honorable Robert Mbui na tafadhali wachungaji, tukabidhi hizi funguo kwao, ndio on principal. Yes, yeah. Ndio akabidhi kwa principal, na Mungu aonekanie. Mungu asimame pamoja na nyinyi. Na basi likitumika, tumeidedicate katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, likitumika katika hii shule, Mungu akapate kuonekana na akapate kuilinda katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
We are talking. We are talking. We are talking. We are happy to, hey, ni kufungua jameni ama nini? I don't know. To inaugurate. Officially, what do you do? Officially, launch. You cannot open a bus.
No.
You can't launch a bus.
We are handing over.
Handing over the school. Asanteni sana.
Asante mwalimu mkuu Isuzu, tafadhali wafuate juu. Yes. DJ, nipatie ngoma tafadhali.
DJ, tafadhali.
Woka. DJ kidogo, DJ kidogo, DJ kidogo, DJ kidogo. DJ kidogo.